Uhabari gani Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. Katibu wa Baraza la Wazee wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bazecha mkoani Tanga, Lukindo Hussein Mohamed ametangaza kujivua wanachama wa chama hicho pamoja na kujiuzuru nafasi yake. Akizungumza na waandishi wa habari, Lukindo amesema uamuzi huo umetokana na sababu mbalimbali ikiwemo kutoridhishwa na kauli zilizotolewa hivi karibuni na makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche kuhusu maandamano. Ameeleza kuwa anapinga kauli hizo, akisisitiza kuwa zinaweza kuleta athari kwa jamii, huku akikumbushia madhara yaliyojitokeza hapo awali kufuatia kauli hizo zinazohamasisha kususia na kuzuia uchaguzi. Hata hivyo, Lukindo ametoa wito kwa viongozi wa kisiasa nchini kukaa meza moja na kufanya mazungumzo ili kufikia mwafaka badala ya kutoa kauli zinazoweza kuchochea maandamano au migogoro. Na kuwekea video hapo uweze kumsikia Lukindo ambapo alikuwa anazungumza mbele ya waandishi wa habari. Jina langu ni KOA TV, kutana wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.
Wangu waandishi wa habari, nimewaita kuzungumza na nyinyi mambo machache. Kwa majina naitwa Lukindo Hussein Mohamed, mjumbe wa kamati ya hamasa kanda ya kaskazini na katibu wa baraza la wazee mkoa wa Tanga. Ndugu zangu, kutokana na kauli aliyotoa makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa Bwana John Heche kuhamasisha maandamano, mimi naikataa, naipinga. Na ndugu wa Tanzania wenyewe mashahidi, mliona kauli zilizojitokeza mara kwanza, akasema kwamba tunakwenda kuzuia uchaguzi. Hatima yake hatukuzuia uchaguzi, kulitokea vurugu na fujo na watu kuharibiwa mali zao. Kwa hayo yote mimi napinga. Sasa basi, nashauri kitu kimoja kifanyike. Viongozi wote wa vyama vya siasa wakae mezani kujadili mustakabali wa taifa letu, sio maandamano. Na mpaka sasa mimi na viongozi wenzangu ambao tumekaa, vijana wangu hapa, tunajiuzulu toka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kuanzia sasa hivi sisi sio wanachama. Asanteni sana kwa kunisikiliza.